Tusije tukaleta vurugu katika taifa la Kenya, because tujifundishe na 2007, 2008. Tujifundishe na kile kilifanyika 1992 kule katika nchi ya Rwanda, na wakaweza kuweka ile memorial ya genocide. Mimi nimefika mahali pale 2014, nilienda mahali pale mara mbili. Mara ya kwanza tulienda na Governor Kinuthia Mbugua, mara ya pili nikiwa director Micro and Small Enterprise Authority. Niliweza kuangalia mahali pale na nikaingia katika ile memorial. Vita vinaanzishako na kitu kama hii, matamshi ambayo inafanywa na Fatuma Abdi, matamshi ya Wetangula, matamshi ya Murkomen, matamshi ya Oscar Sudi, matamshi ya Mandago. Haya matamshi ndio inasababishaga jamii zingine zinaanza kuchukua silaha zinapigana na jamii zingine. Sisi kile tunataka ni kwamba vitengo vya sheria, NCIC mufanye kazi yenyu, IEBC mufanye kazi yenyu, DCI muanze kutumika vibaya. Kwa majina naitwa Simon Sangale Ole Nasieku, mwanaharakati katika kaunti ya Nakuru, human rights defender. Pia mimi ni katibu mkuu katika chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru, chama cha Democracy for the Citizen Party. Pia ningependa kuchukua nafasi hii kushukuru sana Asulab Studio kwa kuweza kunipatia fursa ya kuweza kuwazungumzia Wakenya, hasa wakati huu ambapo kuna mambo mengi yanaendelea katika taifa la Kenya. Leo hii ningependa kuzungumzia kuhusiana na mambo ya IEBC. Tunaona ya kwamba wiki hii ambayo imepita, rais aliweza kuweka sahihi wale ambao ni chairman na commissioners na wakaapishwa na Chief Justice, na hakika chairman Erastus Ethekon na commissioner wake wako na wajibu mkubwa sana katika taifa la Kenya. Kwanza kabisa ningependa kuomba ya kwamba waweze kuwajibika katika kazi yao, kwa sababu hakika Wakenya wamekosa imani na IEBC kwa sababu ya jinsi ambavyo ilivyokuwa reconstituted, kwa sababu wengi walikuwa wanatazamia kwamba hata vyama vya upinzani watahusishwa katika mambo ya kureconstitute the IEBC, lakini tunaona kwamba mambo yameenda vile yalivyoenda, na tukasema kwamba wacha mambo yaende hivyo. Kile ningependa kuomba Chairman Ethekon ni ya kwamba aweze kuhakikisha ya kwamba uchaguzi unaokuja 2027 ni uchaguzi ambao utakuwa wa uhuru, credible elections ambayo ni trustworthy, ambayo maadili ambayo yanastahili kuwa mahali pale yamefuatiliwa. Kwa jambo ambalo linanikasirisha mimi kama mwanaharakati na kama kiongozi katika mji wa Nakuru na kaunti ya Nakuru ni kwamba hivi karibuni tumeona matamshi ya viongozi katika serikali ya William Ruto, matamshi ambayo ni ya kutatanisha sana. Last year tuliona yule ambaye ni mwandani sana wa Rais William Ruto, trusted aide wake anaitwa Oscar Sudi, alisema kwamba watahakikisha juu chini ya kwamba wamefanya rigging ya election ya 2027, na ya kwamba kama kura za Rais William Ruto hazitatosha watatafuta njia ambavyo wataongeza na ili kwamba waweze kumpatia ushindi Rais William Ruto. Pia hivi karibuni tumeona yule ambaye ni women rep wa eneo la Wajir anaitwa Fatuma Abdi. Kuna matamshi ambayo ametoa ya kwamba watafanya rigging ya election ya 2027 kuhakikisha kwamba William Ruto amechaguliwa for the second term. Hayo tu sio hiyo peke yake, pia tumeona kwamba yule ambaye pia ni speaker wa National Assembly Moses Wetangula hivi karibuni akiwa kule Rift Valley aliweza kuambia wale wa jamii ya Kalenjin ya kwamba wahakikishe wamechunga kwamba kijana yao, mtoto yao hajaondolewa na community nyingine. Pia tunaona kwamba katika mkutano huo huo yule ambaye alikuwa zamani governor wa Uasin Gishu na sasa ni senator Mandago aliweza kuambia wale ambao ni watu kutoka Mlima Kenya wajue kwamba wako katika eneo la Rift Valley. Haya ni matisho ambayo chairman wa IEBC Ethekon anastahili aweze kushirikiana na vitengo vile ambavyo vinafanya uchunguzi kama vile vya DCI na vitengo vya NCIC kuhakikisha kwamba hawa viongozi wakiongozwa na Mandago, Wetangula, Oscar Sudi na yule women rep anaitwa Fatuma Abdi wameweza kuchukuliwa hatua ili kwamba kusije kukawa na ile kukosa imani na IEBC, kwa sababu ikiwa haya ndiyo matamshi wanaotoa na hawa ni wale wanaonekana kwamba they are very close to the president, inamaanisha kwamba kuna ile njama ambayo inapangwa ya kuweza kuiba kura. IEBC pia wako na jukumu kubwa sasa hivi kwa sababu kuna viti 24 vinastahili vifanyiwe by election. Kuna viti 8 vya members of parliament na 16 vya MCAs katika taifa la Kenya. Kwa hivyo pia tunaangalia IEBC kuhakikisha ya kwamba hizi By elections zimefanyika kwa njia ambayo itaaminika. Sisi kama DCP pia tuko na imani ya kwamba kuna viti kadhaa wa kadha tutapata katika taifa la Kenya, iwe ni katika eneo la civic seat kule Narok, kule katika maeneo parliamentary, katika maeneo ya Mbeere na sehemu zingine mingi. What I will request the chairman wa IEBC ni kuhakikisha kwamba we have a transparent, ya kwamba kuna trustworthy, kitu ambayo ni credible, kitu ambayo ni truthful IEBC register isiwe tampered with, kwa sababu tumeona kwamba kuna ile report ambayo inatoka ya kwamba kuna 3.5 million additional voters zinataka kuongezwa kutoka Northeastern Province, na haya ndiyo yale maeneo tunasikia yule women rep wa Wajir Fatuma Abdi akisema kwamba watahakikisha wametoa kura kule Somalia ili kwamba watu waweze kumpigia William Ruto kama rais wa Kenya. Sisi kama watu wa Nakuru tunajua kwamba mambo yalivyo na vile ambavyo coalition ambayo inaendelea kufomiwa ikiongozwa na Rigathi Gachagua ambaye ni party leader wa DCP wakishirikiana na Dr. Fred Matiang'i na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Natembeya, Eugene Wamalwa, Justin Muturi na viongozi wengine wale ambao wamekuja pamoja. We have confidence ikiwa kwamba IEBC itafanya elections ambazo ni credible, ambayo ni truthful, elections ambazo zitakuwa transparent, hakika tutapata ushindi mwaka wa 2027 na William Ruto atakuwa ni a one term president, ikiwa kwamba wale ambao ni IEBC kazi yao kubwa ni kusikiza sauti ya Wakenya. Na Wakenya ikiwa kwamba katika mwaka wa 2027 watasema kwamba tumempigia kura yule ambaye atakuwa flag bearer wa coalition inayoongozwa na Rigathi Gachagua, tafadhali chairman wa IEBC Erastus Ethekon, usije ukafanya kama Chebukati alivyofanya, jina lake likachafuliwa. Hata sasa kama kwamba ameshakuwa marehemu, bado jina lake linatajwa kwa njia ambayo sio mzuri, na kwamba anatajwa kama mtu ambaye aliweza kuiba ile kura ya 2022. Kwa hivyo naye nakuomba Erastus Ethekon, unaweza tumika vibaya hata kupatiwa fedha hii, kama vile wengine tunasikia walipatiwa mabilioni ya pesa ili kuweza kubadilisha ile uamuzi wa Wakenya, lakini ujue kwamba pesa kama hizo ni pesa zimelaaniwa, ni pesa ambazo zitakukula wewe na familia yako. Kwa hivyo tunakuomba kwamba fuata mambo ya maadili, ya kwamba we want to have a free, fair, credible ambayo ni verifiable election na si election ambayo itakuwa kwamba iko contested. Jambo lingine ningependa kuzungumzia ni ya kwamba pia kuna ile mambo ya boundary review. Kuna sehemu nyingi ambazo kufikia sasa they are disadvantaged, ya kwamba there are some constituencies which are very large. The last time we did a boundary review ilikuwa ile Ligale Commission, ilikuwa mwaka wa 2012 na inastahili kikatiba between 8 to 12 years iwe imefanyika boundary review. Now we are heading towards 13 years. Naomba kwamba chairman wa IEBC muangalie jambo hili kwa sababu kuna maeneo kama ya Naivasha, they have 154,000 votes, inastahili kwamba imebadilishwa. Kuna maeneo kama vile ya Nakuru Town East ambayo pia iko na idadi nyingi sana ya wale ambao wapigaji kura. Eneo pia ya Njoro ambayo pia iko na wapigaji kura wengi sana. Nakuru Town West ambayo pia iko na wapigaji kura wengi sana. Maeneo kama haya yanastahili kuwa yamegawanishwa ili tuweze kuwa na wabunge wawili wawili. What is the meaning of ya kwamba constituencies ikiwa na population mingi na ya haijagawanishwa? Ni kwamba kuna watu ambao wangekuwa ni wabunge wawili, kungekuwa na kiti mbili za CDF. Kwa hivyo tunaona kwamba kuna maeneo kama pia ya Mount Kenya kule ambapo unasikia kama Ruiru, unakuta ile Ruiru peke yake constituency ni kama kule sehemu zingine za Northeastern, ni kama kwamba kuna constituency kama 10 ambazo zinashikanishwa ndio ifike population ya Ruiru. Kwa hivyo people are disadvantaged, ya kwamba we need to have equity, fairness, ya kwamba ile pesa tunatoa kama taxpayers, because we are going to fund IEBC to the tune of 61 billion shilling. Hiyo 61 billion shilling si pesa ya mama ya mtu, hii ni pesa ya umma, hii ni pesa ya taxpayers. Na kwa hivyo chairman wa IEBC Erastus Ethekon, tafadhali muweze kufuatilia maadili. Kuna jambo lingine ambalo pia mngestahili kuangalia, kuna mass voters registration. IEBC tungependa kumhakikisha kwamba Gen Zs kuna kura mingi sana ziko saa hizi hawajafanya registration. Kwanza kabisa wapatiwe IDs, pia tunataka wapatiwe zile voters card. Kuna kama milioni 8 7 hivi ambazo zinastahili ziwe registered za Gen Zs. Na wale wako form 3 na form 4 pia tunaomba mtakapomaliza shule chukueni ID na mfanye registration ili kwamba mwaka wa 2027 kila mtu anasema ni kusikiza ground na tunainua kidole moja tunasema ni one term. Jambo lingine ni kwamba tunaingia kuzungumzia mambo ya dialogue. Tumeona kiongozi mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga amekuwa tu busy akisema kwamba Kenya inahitaji dialogue. Ningependa kumuomba Raila Odinga, please Be sincere. Kama umechoka na hii serikali ya Kasongo, tafadhali quit mapema kabla ujichafulie jina. We know that you entered hiyo mambo ya bread based government kupitia ile damu ya Gen Z waliomwaga last year, na ikakuwa kilele chake ni 25th of June 2024 walipokuwa wanapigania the finance bill, na wewe ukapata nafasi ya kuingiza ati experts katika serikali, but it was that ni wewe ulikuwa unaingia katika serikali ya Kasongo katika hali ya kusema kwamba umeingia katika handshake. Sasa hivi umesema kwamba unataka mambo ya dialogue. Are you sincere? Why don't you call for what you had said ya kwamba mlisign 10 points? Hizo 10 points kuko na mambo ya ku protect devolution. Kuko na mambo ya fighting corruption. Kuko na mambo ya ku protect the sovereignty of our country. Kuangalia kwamba mambo ya abductions, torture, vitu kama hizo, audit of the national debts. Kwa nini usifuatilie uweze kusema kwamba NADCO report vile mlikuwa mnasaini iweze kuimplemented? What do you want? Kwa nini unataka kuanzisha tu other schemes kama ile African Union ya kutafuta pesa ya referendum ya kuzunguka taifa la Kenya? You are not sincere, Raila Amolo Odinga. And that's why sisi kama watu wa DCP we don't trust you, na tunasema kwamba hiyo dialogue yako wewe ufanye peke yako na Kasongo, kwa sababu Wakenya wamepungukiwa na wajinga. Wajinga wamepungukia katika taifa la Kenya. Ikiwa kwamba you are sincere, kama ni mambo ya land reforms, kuko na ile Ndung'u report. Kama ni mambo ya injustices, kuna Truth, Justice and Reconciliation report. Kama kuna mambo ambayo ni police reforms, kuna mambo ya Kriegler report. Kuna report nyingi, Waki report. Kuna so many things. Kama ni Ndung'u report ya land grabbing na mambo kama. Why don't you call for the implementation of those reports? Why don't you call for the respect of the 2010 constitution ambayo iko na very strong bill of rights? Kwa nini wewe unaanza kuitisha other things, dialogue? What dialogue for what? Hiyo 10 points ambazo mlisaini na Ruto last year ndio ukaingia katika hii bread based government. Have they fulfilled the 10 points? Na ukasema kwamba ikiwa kwamba Sifuna alisema mzuri, you are secretary general, ikiwa kwamba serikali ya Kasongo itashindwa kutimiza the 10 points, mtajiondoa katika this bread based government. Sometimes it's called the blood based government, ambayo imeua watu sana, imeua maGen Zs, imeua vijana, abductions ambao mpaka sasa wazazi wengine hawajui watoto wao wako wapi. Watu ambao kama siku ya leo tunaona hata nini, mheshimiwa ule wetu ambayo ni Jane Kihara ako kule katika eneo lile la Naivasha Ndabibi huko wakizika kijana aliyopigwa risasi. Kuna mambo mengi inaendelea. Sisi tumekuwa na kesi ya Richard Otieno ambaye aliuliwa wakati wa Gen Z. Kuko na mambo kama vile ya Njuguna alipigwa hivi karibuni kule Molo, alipigwa risasi na akauliwa. Kwa hivyo sisi kama watu ambao ni wa Kenya, ningependa kumwambia Raila Odinga, if you feel that there is a lot of heat in the kitchen, just quit. Hakuna haja kukaa kwa Kasongo because Kasongo kwa sasa hivi oxygen machine yake ya kusurvive katika hii serikali ambayo ni ya one term ni Raila Odinga. Wewe ndio oxygen ya Kasongo, na tunaomba ya kwamba ukaondoke katika hii serikali ya Kasongo ili Wakenya wakapata nafasi ya kubadilisha viongozi 2027, because utakaa katika hii serikali uendelee kujichafua, watu waendelee kuuliwa, abductions ziendelee, uchumi uanze kuharibika. Kama sasa unaona kwamba even the energy sector inasuffer because hata petroleum ilipandishwa, kunaona petroli na hizi zingine diesel imeongezwa between 8 and 9 shillings, na katika ile bei ya crude oil katika international tunajua iko chini, iko chini, lakini unaona kwamba Kasongo anataka kuwatesa Wakenya. Bei ya bidhaa itapanda, cost of living itapanda, unemployment ita increase because factories ita reduce wafanyikazi wake, manufacturing it will be expensive, agricultural inputs itakuwa very expensive, transport itakuwa very expensive. Utasikia pia kule shuleni watu wameongezewa pesa za chakula kwa sababu ile chakula ilikuwa inanunuliwa na bei fulani imepanda because you are just umeshiba. Sasa kwa sababu umeshiba, Wakenya wengine wanaonekana kana kwamba hawajali. Raila Amolo Odinga, mimi nilikuwa mfuasi wako zamani sana, nimekupenda because you are human rights defender, ulikuwa unapigania, lakini 2024 you let us down by joining this blood based government ambayo imeua watu wengi, imeabduct watu wengi, imeharibia maisha ya watu wengi. Sisi Nakuru we have borne the brand of this government, vile ambavyo watu wameuliwa, wamekuwa abducted, watu wamehangaishwa mabiashara zao, because even the government ya Ruto ndio inatumia goons Kuweza kama vile investigation journalism imefanyika kila mahali, inaoneshana ya kwamba watu wakisema kwamba sisi tulitumika na serikali. Tumeona polisi wakishirikiana na goons katika maandamano wakiwa wamebeba marungu na nini na hawachukuliwi hatua, walafu baadaye mnaanza kukamata watu ambao hawana makosa. Kama hapa Nakuru mliweza kumkamata yule ambaye anataka kiti cha governor na DCP anaitwa Geoffrey Gitau Mwangi, mkampeleka pale kwa CID andike statement. Baadaye kama DCP we also suffered tulipoona kwamba yule ambaye anataka kiti ya women rep anaitwa Assumpta Wangui Muiruri akaitwa pale katika DCI andike statement. Baadaye pia tunaona yule ambaye ni former deputy speaker wa County Assembly of Nakuru anaitwa Joseph Ngware Ng'ang'a akaweza kukamatwa akitoka mazishi ya yule jamaa alikuwa amepigwa risasi kule Molo. Baadaye akaletwa hapa katika DCI, akalalishwa Central Police Station. The next day akaletwa pale DCI, na baadaye zile mashtaka alikuwa anawekewa alipopelekwa kotini ilionekana it's hot air. Just hot air. Character assassination, mambo ya nini, ya threatening, intimidation, na tunajua haya yote yanatokana na mbunge wa Molo Kuria Kimani wakishirikiana na kiongozi mwingine hapa katika kaunti ya Nakuru ili kumtafutia makosa Ngware. Baadaye tuliona pia yule ambaye ni parliamentary aspirant na DCP wa chama cha DCP ambaye ni wa Nakuru Town East anaitwa Wainaina Geshere pia akakamatwa na akisemekana alikuwa anaongoza Gen Z katika maandamano, of which was not true. Alienda kutoa mtu pale Central Police Station, alipofika pale akawekwa ndani because is a political figure. Baadaye akapelekwa pale kwa DCI, lakini baadaye ikapatikana kwamba aliwachiliwa. Hafi hivi karibuni jana tulikuwa pia pale katika eneo la Molo ambapo pia Ngware alikuwa amesamoniwa pia ati kwamba alete simu yake na pia kwamba sijui kuna alichochea akafund maandamano. Hii ni mara nyingine tena ya pili ameitwa mahali pale. Hii mambo ya intimidation, hatujui kama kwamba hizo masimu wanataka wanamuitisha, kuna vitu wanataka kuweka ndani to implicate him so that we can take him to Nairobi courts, waseme kwamba wanataka kumshtaki na Prevention of Terrorism Act ili kwamba kumzuia asije akawania kiti cha MP katika Molo. Mambo kama haya ndio ningependa kumwambia Raila Odinga. Ja, tafadhali tafakari mara mbili. You cannot be in a government ambaye zile 10 points ulikuwa unasema they are violating all of them, na bado tu unasema unataka kuitisha dialogue. Dialogue ya nini? Si kwanza uhakikishe kwamba the 2010 constitution imekuwa implemented. Si kwanza uhakikishe kwamba the NADCO report imekuwa implemented. Si kwanza uhakikishe kwamba the 10 points kama ni fighting corruption. Wewe unasema kwamba you want dialogue. Have this government fought the corruption? Tunaona mpaka opulence, people wanaishi maisha ya opulence. Tukiangalia kama rais juzi nilimuona kwa shamba yake ya nini ya ngano akiwa amepigwa picha na jacket ile amevaa ni ya 6.2 million. Those are the opulence. Wala kina Murkomen wanavaa masaa za bei kali, viatu za bei kali. Watu wanaenda wanasema ati ni empowerment, wanapatia watu manisa, wengine mapikipiki, wengine wanapatia watu posho mills. Hizi pesa wanatoa wapi? Sisi tuna wengine pia sasa tumefika mahali hata rais anasema anataka kujenga kanisa kule State House, na tunajua State House is a public property, ni mali yetu sisi wa Kenya. Unataka kujenga kanisa personal for what purpose? Next year utakuta bado utolewe 2027, pengine ni Mkorino atachaguliwa, ataweka kanisa ya Wakorino waanze kupiga ndarama, pengine ni Muislamu atachaguliwa, wataweka msikiti mahali pale. Tafadhali, this is the kind of impunity we want to bring to an end, because tunajua pesa mshahara ya rais ni ngapi. Kama ni 2 million, hata ikipigwa miaka 5 haiwezi fika hiyo pesa ambayo inasemekana 1.2 billion kanisa inajengwa kule katika maeneo ya State House Nairobi. Jambo lingine ambalo ningemalizia nikisema ni kwamba hakika kuna ile order rais alitoa ya shoot to kill. Hiyo ni order ambayo tafadhali ya shoot the leg to, si, unajua ukisema shoot to kill ni kama shoot the leg, ni kama kusema shoot to kill, kwa sababu polisi wanapopiga risasi wakati wa protest inaweza kuwa kuna tear gas, na polisi anaweza sema alikuwa anapiga mtu mguu lakini akagonga kichwa. Pia Murkomen ulisema kwamba the same shoot to kill. Tunaona pia rafiki yako ambaye ako kwa ile kamati ya intelligence na defense katika bunge anaitwa Koech anasema the same thing ya kwamba shoot to kill kabisa. So inamaanisha katika Kenya Kwanza government ni kama mko na jambo la kuweza kuwafanya watu wengi by the time tunaenda uchaguzi wa 2027, mnataka kuwa watu wengi wawe katika wheelchair na wengine na crutches, mnataka kuongeza idadi ya wale ambao ni walemavu katika taifa la Kenya, which is not right. Kwa hivyo rais, please.
You are a leader, you are supposed to be a unifying factor, badala ya kuweza kugawanisha Wakenya. Mpaka juzi ukasema ya kwamba wakati wa Kibaki mimi ati hawakusumbuliwa, wakati wa Uhuru hawakusumbuliwa, mimi sasa nimechaguliwa nini? You are trying to put a narrative ya kwamba Wakikuyu ndio wanakusumbua, ya kwamba wakati Mkikuyu anaongoza hasumbuliwi, lakini Mkalenjin akiongoza anasumbuliwa. With this is tribal profiling of the Kikuyu community, na which is very wrong. Tafadhali tusije tuka profile a community kwamba waanze kuchukiwa, tuingie kwa ile kipindi ilikuwa wakati moja ya 2007, sijui 41 against 1. Hiyo hatutaki ifike mahali hapo. Kenyans are peaceful. Wakikuyu tunajua kwamba hao ni cousins, tunajua hao ni makuzo, tunajua hao ni mashemeji, tunajua hao ni brothers and sisters. We need to live as Kenyans together. Kwa hivyo mimi ningependa kusema ya kwamba what I am calling for is peace. Haki iwe ngao na ulinzi. Tukae kwa amani na undugu na raha iwe ina ustawi katika taifa la Kenya. Tusije tukaleta vurugu katika taifa la Kenya, because tujifundishe na 2007, 2008. Tujifundishe na kile kilifanyika 1992 kule katika nchi ya Rwanda, na wakaweza kuweka ile memorial ya genocide. Mimi nimefika mahali pale 2014, nilienda mahali pale mara mbili. Mara ya kwanza tulienda na Governor Kinuthia Mbugua, mara ya pili nikiwa director Micro and Small Enterprise Authority. Niliweza kuangalia mahali pale na nikaingia katika ile memorial. Vita vinaanzishwa na kitu kama hii, matamshi ambayo inafanywa na Fatuma Abdi, matamshi ya Wetangula, matamshi ya Murkomen, matamshi ya Oscar Sudi, matamshi ya Mandago. Haya matamshi ndio yanasababishaga jamii zingine zinaanza kuchukua silaha zinapigana na jamii zingine. Sisi kile tunataka ni kwamba vitengo vya sheria, NCIC, mufanye kazi yenyu. IEBC, mufanye kazi yenyu. DCI muanze kutumika vibaya, kwa sababu hata kesho tunaandamana watu wote wa Nakuru kuelekea kule mjini Nairobi, kule katika Kiambu Road, DCI headquarter. Kuna mmoja wetu anaitwa Jane Kihara, pia amekuwa summoned mahali pale. Juzi aliandikiwa mashtaka. Yale mashtaka wakili wake Ndegwa Njiru alipoangalia akaona these are just useless charges ambayo ni unconstitutional, na akaandika barua, na baadaye wakati polisi walipoona kwamba wamefanya makosa walikubali kwamba they made an error ya kuandika mashtaka ambayo it was declared unconstitutional kwa kesi nyingine ilikuwa katika High Court. Baadaye wakaandika tena barua nyingine ya kumsummon siku ya Jumatano, siku ya kesho, ambapo sisi wote watu wa Nakuru kwa mamia tunaingia magari na mabasi, tutafika pale katika eneo la Kiambu Road kule DCI ili tuweze kusimama in solidarity with Jane Kihara. Jane Kihara has been one of the strongest supporters of Rigathi Gachagua in the county of Nakuru na katika taifa la Kenya. Hawa watu wanateswa kwa sababu ya the association with Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia serikali ya Kasongo, siku moja itafika ambapo mambo haya yote mnafanya, they will be revisited. Na nashukuru kwamba kuna ile commission iliformiwa ambayo chairman ni Justin Muturi, you are collecting all the data ya yale mambo mabaya yanafanyika katika taifa la Kenya. Now if very soon, very soon kutakuwa na sheria itakayochukuliwa, hata private prosecution tutafanya ili wale wote wamedhulumu Wakenya wamechukuliwa hatua. Kwa hivyo mimi kama mwanaharakati wa kupigania haki za binadamu, pia mimi napigania mambo ya accountability katika kaunti ya Nakuru. Pia mimi ni katibu mkuu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Kile ningependa kuomba serikali ya Kasongo na ikiongozwa na William Ruto, tafadhali heshimu katiba ya Kenya. Na pia kule yule ambaye ni chairman ya IEBC, tafadhali fuata sheria. Usiwe kama Chebukati ambaye alikubali kutumika vibaya na jina lake likachafuka. Na hata kama kwamba mtu atapata mabilioni ya pesa kwa sababu ya kuiba kura, lakini ujue kwamba Mungu yuko mbinguni na ni Mungu anayewapigania Wakenya. Kwa hivyo ni asante na nashukuru sana Asulab Studio kwa kunipatia nafasi hii, na hii studio inafanya kazi mzuri kuweza kuhamasisha Wakenya yale mambo yanayoendelea na pia kuweza kupeperusha ripoti vile ambavyo vinavyoendelea katika mashinani. Nami nawasema ni asante Asulab Studio. Mungu awabariki.